Saa hii wanajeshi, kuna wanajeshi walipeleka Somalia, hatujui wanajeshi wengine walienda wapi. Kuna mwanajeshi mmoja alikuwa amekidnapiwa hadi wakaonyesha picha yake akiongea. Wao viongozi wa wanajeshi wengine wakakuja wakapeleka kwa wanajeshi kwa wazazi wao, ati wao watu walishakufa. Kumbe hao watu bado wako uhai, bado wako huko Somalia wanateswa, Wametekwa nyara.
Wametekwa nyara.
Alafu nyinyi mnakuja mnasema ati mwanajeshi mmoja na ametekwa nyara. Mimi nataka niambie serikali ya Kenya, kabla mjafanya kabla mja nini mjapata evidence ya kutosha, msiei sema kitu ijatendeka na imetendeka. Sasa unaona wale wanajeshi, unasikia wanajeshi wengi wako wengi wametekwa nyara huko, na watu wanasema hakuna mwanajeshi mwenye ametekwa nyara. Na ule jamaa mwenye alikuwa amekidnapiwa anasema mzuri, kuna wanajeshi wengi wenye wamekidnapiwa huko Somalia, which means sisi hata kama wanajeshi ni wabaya ama askari ni wabaya, sisi tuwezi kubali wanajeshi ni wa Kenya kama sisi. Hatuwezi kubali vijana wetu wapelekwe Somalia waende wakidnapiwe, waende wafanyiwe vituko huko, alafu watu tusiongee. William Samoei Ruto, inafaa mjue venye mnaenda mnatoa wale mawajeshi wenye huko Somalia, kwa sababu wao wanajeshi wenye huko Somalia wako na watoto, wako na wazazi, wako na mabibi zao, kuna watu wamewategemea. Sasa kama wako huko, wao familia iko na wasiwasi, na nyinyi wenyewe mmenyamaza. Mimi nataka niambie serikali ya William Samoei Ruto, sisi tumechoka na hii serikali ya William Samoei Ruto. Ati kama mwanajeshi ndiye anaenda kukidnapiwa, anapelekwa Somalia, na sisi kama Wakenya tutapelekwa wapi? Na ni mwanajeshi mwenye amefanyiwa, ameenda training miezi 9. Mimi nataka niambie Wakenya, ni wakati wetu 2027 tuangalie viongozi tunaweka kwa viti, kwa sababu viongozi wenye sasa tuko nao sio viongozi, ni viongozi wapendi maslahi yetu, wale viongozi wa uaji. Unapata kiongozi bali atetee mwananchi, yeye anatembea anatetea tumbo yake, yeye ajali na mwananchi, kazi yake yeye anajali tumbo yake venye atapata pesa. Na mimi nataka niambie Wakenya, sasa tuko kwa maisha ngumu, hata sisi kuna watu wetu hapa wamekidnapiwa, hatujui wameenda wapi, tuko na wasiwasi, hatujui wako wapi. Na mimi nataka niambie William Samoei Ruto, mwenye anakudanganya ati 2027 utakuwa president, huyo mtu asikudanganye. Na kuambia raundi hii hata mtu wetu Kenya ibaki bure. Hii raundi ya mumezi. Tunamwambia ukweli. Na kama wewe ni mtu mjinga bado unasifu William Samoei atakuwa president wa 2027, bwana wewe ni mtu mjinga sana. Kumbe hujui shida yenye Wakenya wanapitia. Wewe ni mtu mjinga, hujui kitu unaongea. Nikimalizia, nataka niambie Wakenya, majenzi, msipige tu mdomo. Kitu itatoa William Samoei kwa kiti ni kura tu. Kama si kura, bado tutapeleka nyumbani. Asante.